Aibu. Kwa umezunguka kote na umeshafika hapa nyumbani. Kuingia tu ndani unashindwa jamani.
Siku zinavyosogea na usoni mafanikio yanapotea.
Mbona unizalilisha? Nikufanya nini wewe mwanaume? Eh? Hebu ingia ndani kule lione.
Kosa gani kwa Mungu? Hivi haya mapenzi yana nini mpaka iwe kwangu mimi? Oh, yananiumiza tu. Haya mapenzi ni kitu gani? Ni nini kwani iweje yanilize mimi tu? Kwani aliyeumba moyo na mapenzi si yule yule? Kwa nini uteseke moyo kisa mapenzi? Oh, yeah. Kuna muda nafsi inanyongea, moyo unasinzia, pale mapenzi yanaponisumbua, na ninakosa amani.
Unajua nini? Kadri siku zinavyozidi kwenda, akili yangu inazidi kukufikiria.
Niseme nimependa sipopendwa, oh, haya wapi sasa nitakwenda?
Lakini sasa siwezi penda watu wawili
Sio sawa, acha ng'ang'ane tu hivyo hivyo, wenda ikawa uvumilivu la mbivu, hiyo ndo dawa.
kwa wakati mmoja. Tofauti tofauti. Nafasi ni ya mtu huyu mmoja peke yake, ambao wife wangu mimi, lakini najikuta natamani kama niwe na wewe vile. Lakini leo ngoja tu nikwambie Neema, mimi sikuhitaji. Kama pombe tunywe tulewe,
Hivi haya mapenzi yana nini mpaka iwe kwangu mimi?
lakini habari ya mapenzi no.
Oh, yananiumiza tu. Haya mapenzi ni kitu gani? Ni nini kwani iweje yanilize mimi tu?
Mazanda,
Kwani aliyeumba moyo na mapenzi si yule yule?
najua fika kama upo katika mahusiano, ila moyo wangu umechukia sana kukuelewa Mazanda.
Kwa nini uteseke moyo kisa mapenzi? Oh, yeah.
Angalia hisia zangu jinsi gani zinavyoteseka juu yako.
Kuna muda nafsi inanyongea, moyo unasinzia, pale mapenzi yanaponisumbua, ninakosa amani.
Nipe fursa, nitakulinda, nitakuthamini, nitakujali.
Niseme nimependa sipopendwa, oh, haya wapi sasa nitakwenda?
Nifanye nini unielewe? Nakuhitaji, please, naomba unielewe. Nina kasoro gani mimi? Si mwanamke kama wewe, mke wako wa nyumbani.
Sio sawa, acha ng'ang'ane tu hivyo hivyo, wenda ikawa uvumilivu la mbivu, hiyo ndo dawa.
Nakupenda.
Kiukweli nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Mm.
Acha tu nimenipa penzi ambalo sijawahi kupata kabisa kwenye maisha yangu.
Kweli.
Unajua eh?
Mm.
Najua sana.
Unanidanganya.
Sana kudanganya nini?
Mm.
Hmm? Wewe mwenyewe ujioni kama fundi.
Mm.
Au.
Huyu baba huyu.
Mm. Jamani unanirudisha utotoni tena. Maana.
Mm.
Wewe una balaa.
Ah, nini hiyo baba?
Utakuja kuniua mwenzio.
Mm. Mimi hata mimi nimeingia.
Kweli.
Mm.
Mm. Haya, nibembeleze kama mtoto maana.
Sana.
Nishafika hapa tena.
Mm.
Rich, umeshachelewa.
Kwani aliyeumba moyo na mapenzi si yule yule? Kwa nini uteseke moyo kisa mapenzi? Oh, yeah. Kuna muda nafsi nanyongea, moyo unasinzia pale mapenzi yanaponisumbua, yani nakosa amani. Niseme nimependa sipopendwa, oh haya, wapi sasa nitakwenda? Sio sawa, acha ng'ang'ane tu hivyo hivyo, huenda ikawa uvumilivu la mbivu.
Vipi mwenzetu? Kulikoni?
Samlata, hivi ni kipi ambacho mimi nilichokukosea? Sijajua kipi ambacho kilichokusibu hasa mpaka mimi labda ukanichukulia kufikia hatua kama hiyo.
Wewe kosa lako ulijui? Haya, niambie sasa. Ushamaliza kuuguza?
Samlata, lakini naomba utambue hiki ni kipindi cha mpito tu kwangu. Ipo siku yatakwisha haya.
Yataishia kwako wewe na familia yako. Mimi nishakwambia. Nadhani sitarudia tena. Haya, umetoka huko mpaka hapa, umekuja kufuata nini? Nishakwambia wewe, kati ya mawili chague kimoja. Hivi ni mwanamke gani anaweza kuvumilia hayo mambo yote? Mwanamke gani labda niambie? Au sawa, yote tuache, tuchukulie sasa mimi ndo ningekuwa hivyo. Kama wewe ungeweza kunivumilia? Eh? Kila siku niwe nauguliwa na mimi kama wewe, ungeweza kunivumilia?
Samlata, lakini kuchukua uamuzi wa kuja nyumbani, kurudi kwako nyumbani sio suluhisho la jibu lako.
Kwa hiyo
Sawa, leo mimi, kesho kwa mwanamume mwingine pia na utachukua uamuzi kama huu. So utamaliza wanaume.
sio shida zangu.
Lakini naomba utambue tu kitu kimoja. Samlata ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana ndani ya moyo wangu.
Kupenda
Na sitoacha kusema mimi nakupenda. Asante mama. Nashukuru kwa yote.
tena, elewa kitu kimoja. Siwezi kujimwagia maji ya moto akati ya baridi yako. Chelewa chelewa utakuta mwana sio wako baba.
Kwa heri.
Mazanda, kia nikwambie, koma kufika tena hapa. Nadhani nishakwambia. Elewa, sitaki na unisikie.
Karibu.
Kumbe upo.
Asante. Asante. Nilikuwa subiri ukaribishe. Ah, mie tena.
Habari yako bwana?
Kwema.
Wenyewe wanasema ule upepo wa kimbunga umekukosa.
Unamaanisha nini?
Lazima usijue chumaanisha. Yaani wewe nikasikia labda sasa hivi unaweza ukawa tunakula ubwabwa au tunaandaa maandazi tunaweka turubai. Lakini naomba ponyeka.
Ni uachagi vituko vyako.
Kapole sawa sijui.
Sasa tuache hayo. Mimi nilikuwa nauliza kabla ya kukupa habari. Hivi familia yenu ipoje? Nachomaanisha mimi kwa maana yani ukipita hapa mtaani kote stori zinazokuja tu. Hivi huyu mdogo wako anaitwa nani? Huyu wa kike huyu?
Janet.
Janet. Janet wa kufanya matukio kama haya. Yaani wanakijiji sasa hivi wote stori yeye. Mtu akiamka akipiga mswaki tu stori yeye. Mtu akiamka akipiga chafya tu stori yeye. Amuoni kama mnatia aibu familia.
Mbona sikuelewi?
Na lazima usinielewe. Kwa sababu hatua aliyofikia Janet ni mbaya. Na kana najiuliza, au ugonjwa wako ndio unasababisha? Labda usikute ugonjwa wako ndio unafanya watu wanafanya matukio kama haya ajabu. Kwa sababu Janet imefika hatua wa kuingia na wanaume vichakani. Wanafanya mapenzi vichakani.
Janet mdogo wangu mimi?
Janet huyo huyo wa kufanya mapenzi vichakani kwa shilingi 15,000.
Hapana. Hapana, Janet wangu hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Mimi imeniuma kama mwanafamilia. Ndio maana nikaamua nije nikwambie. Kwa kitu kilichotokea sio kizuri. Mara kumbe angetafuta sehemu nzuri ya kujistiri. Kidogo angekuwa anatengeneza heshima kwa sababu kajistiri sehemu nzuri. Lakini unaenda vichakani. Kuzidiwa gani huko? Nimekuletea mayo. Ukawe ajue. Warekebishe. Warekebishe. Tena asole ndugu yako mrekebishe. Haya sio maisha. Bibi nani nimemkuta nani nani? Huyu kiume nani ndugu yako? Huyu umemkuta? Ah, basi nitarudi. Oh, pole. Warekebishe ndugu zako. Siku hizi kuna magonjwa mengi, utakuja wale karanga. Kulinda familia yako. Matatizo yako yasiwe chanzo ya kusababisha mambo mengine.
Janet mdogo wangu mimi? Hapana. Hapana, Janet hawezi kufanya hivyo. Ina maana Janet atumia matatizo yangu kwa faida zake binafsi. Nitaiweka wapi sura yangu? Siwezi kukubali.
Solo!